Kwa jina mimi naitwa Gideon Nkana, ni kamishna mstaafu wa Jeshi la Magereza, ndio diwani wa Hombolo Makulu. Kwa kifupi, kata ya Hombolo Makulu ni miongoni mwa kata ambazo ziko pembezoni mwa jiji la Dodoma. Katika serikali ya awamu ya sita ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametutendea haki. Hatukuwa na miradi sisi kule. Tulikuwa na mradi mmoja tu ambao ni wa muda mrefu sana, ilikuwa ni ujenzi wa dispensary ambayo ilichukua karibu miaka 17. Lakini imekamilika katika kipindi kifupi baada ya kuingia mipale. Ni dispensary moja ambayo kwa kweli ni kubwa sana, na baada ya kukamilika ni kwamba tumeweza kununuliwa vifaa vyote vinavyohitajika katika dispensary hiyo na vifaa vya kisasa kabisa. Na tayari mpaka sasa hivi imeanza kufanya kazi, pamoja kwamba upungufu tulionao kidogo ni umeme, ambao nao umeme uko katika utaratibu ambayo sasa hivi unaendelea. Mradi mmoja wa Zepisa Mayeto sasa hivi wanaendelea kuchimbia nguzo kwa ajili ya kuweza kutupatia umeme. Kwa hiyo naamini kwamba tatizo la umeme litakuwa kwa ajili ya dispensary yetu litakuwa limeisha. Kwa hiyo katika hilo namshukuru sana. Ni dispensary kubwa ambayo inafikiriwa kupewa hadhi ya kituo cha afya. Kwa kweli kuna miradi mingi ambayo imefanyika. Hatukuwa na sekondari kabisa. Lakini katika kipindi hiki tumeweza kujengewa sekondari moja kubwa sana iliyokamilika, majengo yote mpaka jengo la utawala mpaka maabara zote zimekamilika. Ni sekondari moja kubwa, ni nzuri na ya kisasa kabisa. Waandishi wa habari, mpaka sasa hivi ile sekondari tuna wanafunzi mpaka form 3 ambao wako pale wanasoma. Lakini huwezi kuamini kwamba mpaka sasa hivi tumeshajengewa madarasa ya form 5 na form 6 na amekamilika kabisa. Na hivi sasa hivi kwa sababu ya ongezeko la wanafunzi tuna ujenzi wa madarasa 6 mapya kabisa kwa ajili ya A level. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Wananchi wa Hombolo Makulu wanaishukuru sana serikali kwa kuwaona kwamba na wao ni sehemu ya jamii ambayo wanastahili kupata haki hizo. Kwa hiyo sasa hivi tukizungumza habari ya sekondari, yani sisi hatuna wasiwasi kwa sababu kwanza tuna shule nzuri, lakini shule yetu bado ni mpya na inaendelea vizuri, inatoa huduma. Tunao walimu wa kutosha ambao wanaendelea pale kuhudumia watoto wetu. Kwa kifupi, swala la sekondari, yani ukigusa tu wananchi wote wanafahamu mama alichokifanya. Kwa kweli kabla hatujapata hiyo shule ambayo sasa hivi inaitwa shule ya sekondari Mtemi Chiloloma, kabla ya hapo miaka ya nyume watoto wetu walikuwa wanaenda kusoma kata ya Bwawani ambayo ni karibu kilomita, naweza tukasema kama kilomita 12 hivi kwenda na kurudi. Kwa hiyo watoto walikuwa wanapata shida sana kiasi kwamba ilikuwa inasababisha hata ufaulu wao ulikuwa ni wa shida kwa sababu ya umbali mrefu. Hasa kwa watoto wa kike ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Wengi walikuwa wamalizi kutokana na hiyo adha, na wengi walikuwa wanakutana na majaribu mbalimbali kama unavyojua kwamba watoto wa kike wana majaribu mengi. Lakini kwa sasa hivi hiyo adha imeisha kwa sababu watoto wanaenda shuleni kwa mwendo mfupi sana, kwa kutembea tu. Kwa hiyo kwa hilo niseme tu kwamba kwa kweli tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. Mtaa wa Zepisa, na sio Zepisa tu kwa ujumla, tulikuwa na shida ya barabara. Barabara zipo isipokuwa ilikuwa ni matengenezo. Lakini niseme tu kwamba namshukuru Mungu mwaka huu kwenye kuanzia mwezi wa ngapi, wa pili, wa tatu mpaka wa nne hivi, hao wenzetu wa TARURA ambao ndio wenye dhamana kutengeneza barabara zote za ndani, kwa kweli walimtuma mkandarasi na alikuja kufanyia kazi, na hasa lile eneo la Zepisa ambalo barabara yake ilikuwa ni ya shida sana. Kuna kipande kidogo tu ambacho kilikuwa kinasumbua ambacho kilikuwa hakijafanyiwa kazi wakati ule, ilikuwa mvua ikinyesha pale hapapitiki. Kilikuwa kina urefu hata wa kilomita 1 hivi.
Lakini TARURA walikuja wamefanya kazi nzuri kabisa na wakalishughulikia kikamilifu lile eneo ambalo lilikuwa linasumbua, na naamini kwamba mvua zitakapokuja hapata kuwepo na usumbufu tena. Lakini pia kuhusu swala la dispensary ile uliosema kwamba ile dispensary ni kweli ilianzishwa kama sikosei ni miaka 10 na ngapi, 15, 16, 17 iliyopita. Ilikuwa ikisuasua kutokana na hasa swala kubwa ilikuwa ni usimamizi haukuwa mzuri kwa uongozi uliokuwepo, kwamba fedha ilikuwa ikitolewa na serikali ilikuwa haifanyi kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo ikawa inasuasua, ikaonekana kwamba ni dispensary ambayo itatumia gharama kubwa. Lakini baada ya hii awamu ya sita, mimi nikiwa diwani, kwa kushirikiana na halmashauri pamoja kwa kushirikiana na aliyekuwa mganga mkuu wa halmashauri, alitusaidia kwamba kupata hela kutoka kwenye halmashauri na pia kutoka serikalini. Na mpaka ninaposema hii sasa hivi ile dispensary imeshakamilika kwa kiwango kikubwa. Naweza kusema karibu 99%. Bado ni mambo madogo madogo. Imelazimika kuanza kutumika kutokana na kwamba ikaonekana kwamba dispensary imeshakamilika, lakini kuna vitu vidogo vidogo of course ni vya muhimu, kwa mfano kama maji pamoja na umeme. Kwa hiyo hivyo vitu viko kwenye utaratibu. Maji tulishachimba tayari, mkurugenzi alishatoa fedha, tumechimba kisima kirefu kina maji mazuri na mengi, lakini tumeshindwa kuyasukuma kwa sababu ya shida ya umeme. Lakini hiyo shida itakwisha kwa sababu tayari wenzetu wa TANESCO sasa hivi wanatandika nguzo, na naamini kwamba baada ya muda mfupi maji yatakuwa yamefika pale na hiyo shida itakwisha. Ni kweli haijazinduliwa kwa sababu mpaka sasa hivi bado haijakamilika, lakini tunaendelea kuitumia kwa ajili ya kuendelea kuwapa wananchi huduma zile ambazo zinaweza kufanyika bila kuwepo umeme. Niseme kwamba kata ya Hombolo Makulu ilikuwa na changamoto ya maji. Tulipata visima kama viwili hivi vya kutoka kwa wadau wa maendeleo, hawa jamaa zetu hawa wa Innovation Africa walituchimbia visima viwili kwenye mitaa tofauti. Mtaa uliopata bahati hiyo ni mtaa wa Masea na mtaa wa pili uliopata bahati hiyo ni mtaa wa Zepisa B. Lakini mtaa wa Zepisa A pamoja na mitaa mingine ina shida ya maji. Ilikuwa na shida ya maji, ilikuwa ni kubwa tu. Lakini niseme kwamba namshukuru Mungu pia Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa mradi mkubwa sana wa maji pale. Kuna mradi wa milioni 512 kama sikosei, ambao tayari umeshakamilisha miundombinu karibu yote, kwa maana kwamba tenki hili la maji ambalo la karibu lita 100,000 limejengwa tayari, limekamilika. Wameshalaza mabomba ya kupeleka maji kwenye tenki pamoja na kurudisha kwa ajili ya matumizi. Pump house imeshajengwa tayari, na kwa kuona kwamba pengine umeme ungechelewa, kwa hiyo waliweka sola kwa ajili ya kusukuma yale maji. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kuna mradi wa umeme ambao unaenda kasi sana. Tunaamini kwamba huo mradi utakuwa na njia mbili za kusukuma maji, kwa maana kwamba kutakuwa na nishati ya sola na nishati ya umeme. Naamini kabisa ule mradi utakapokuwa umekamilika, ambao kwa kweli nao uko kwenye hatua ya mwisho, itakuwa ni suluhisho la kumtoa mwanamke ndoo, kwa sababu uko kwenye hatua ya mwisho. Kwa hiyo swala la maji baada ya muda si mrefu halitakuwa tatizo tena kwa Hombolo Makulu. Huo mradi unaitwa Mayeto Hombolo Makulu. Hizi fedha zimetoka serikalini. Kwa upande wa Zepisa tuna kisima kikubwa tu kirefu na chenye maji mengi ambayo kitakuwa na uwezo wa kusambaza nini? Kusambaza Zepisa A na B. Hicho kisima kilichimbwa na DUWASA na wakakabidhiwa wenzetu wa RUWASA, nao wanashughulika kwa ajili ya kuweka miundombinu tu, lakini kisima kilichochimbwa na kila kitu. Kwa hiyo walishakuja kufanya survey na wanajua gharama ni kiasi gani kwa ajili ya kuweza kusambaza haya maji. Kwa hiyo naamini na hicho pia kitakapokuwa kimefanyiwa kazi ambayo shughuli yake inaendelea, naamini kabisa kwa kweli swala tatizo la maji kwa Hombolo Makulu litakuwa ni historia.
Sasa mheshimiwa, inaonekana kata ya Hombolo Makulu ni miradi mingi sana imetekelezwa. Sasa ni upi wito wako kwa wananchi ambao ni watumiaji wakuu?
Ni kweli, yani nikiishia tu kwa hii miradi nitakuwa sijatenda haki, kwa sababu kwa kweli tumetendewa mambo mengi, ni miradi mingi tumepewa. Tumejengewa shule ya msingi mpya kabisa, shule ya msingi mpya, madarasa yote mpaka jengo la utawala. Mimi sijawahi kuona jengo la utawala ni jengo ni shule msingi. Ni shule nzuri, ni mpya na ya kisasa. Na hiyo ilijengwa kwa ajili ya kuondoa adha ya nini? Ya watoto ambao walikuwa wanatoka mtaa wa Maeto kwenda Hombolo Makulu, ambapo napo walikuwa watoto wanatembea almost kilomita kama kwenye kilomita 9 hivi. Sasa watoto wadogo hawa wa awali mpaka darasa 3 walikuwa wanapata shida sana, hasa wakati wa masika na jua kali kiangazi. Tumejengewa shule mpya na tayari watoto wanasoma pale. Na sio hivyo tu kwamba kuna shule ya zamani sana ambayo ilifunguliwa mwaka 1952 inaitwa Hombolo Makulu. Hiyo shule ilikuwa imechoka, lakini serikali imeamua kujenga upya na mpaka sasa hivi tumeshajengewa madarasa 6 mapya kabisa. Kwa hiyo ni kazi ambayo serikali ya awamu ya sita inaendelea kufanya, na karibu shule zote zimeguswa, hakuna shule iliyoachwa. Shule zote za primary zimepata madarasa mawili au matatu, ukiacha hii ambayo inajengwa upya. Na kuna shule ambayo nayo pia ni ya zamani inaitwa Msisi. Hiyo nayo serikali imejipanga kuijenga upya kutokana na uchakavu wake. Kwa hiyo tayari mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita tulipewa darasa moja, lakini tumeahidiwa kwamba hiyo shule itajengwa, tutapewa madarasa zaidi kwa sababu nayo imechoka na imekuwa hatarishi kwa watoto wanne. Kwa hiyo kwa upande wa elimu kwa kweli tuko vizuri. Alafu pia kwa kifupi tu niseme umeme nao pia sasa hivi karibu mitaa yote imeshafanyiwa survey na kuna mitaa ambayo sasa hivi nguzo za umeme zinaendelea mpaka hivi sasa hivi ninavyoweza kusema. Kwa hiyo naamini kwamba na swala la umeme nalo pia litakuwa baada ya muda mfupi litakuwa limekaa vizuri. Kwa ujumla niseme kwamba Hombolo Makulu ni kata ambayo na Mungu ameipendelea. Kwa kweli tumebarikiwa kuwa na madini ujenzi ya kutosha. Tumebarikiwa pia kuwa na madini ya aina nyingi na hasa madini ya lithium. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kweli wote wanaotaka kuja hapa Dodoma hasa kwa nia ya kuwekeza wasisahau Hombolo Makulu. Tuna fursa ya kutosha sana kabisa kabisa, na sio tu kwa ajili ya kwa ajili tu ya madini. Hata sisi Hombolo Makulu bado tuna ardhi ya kutosha. Bado tuna ardhi ya kutosha kwa wale ambao pengine wanataka kuwekeza kwenye ardhi, kwa mfano kuweka labda kujenga taasisi zao binafsi kama mashule hivi binafsi, kujenga ma dispensary na vitega uchumi vyote vile ambavyo kwamba vya binafsi tunavikaribisha sana, kwa sababu bado tuna ardhi ya kutosha. Ni tofauti na maeneo mengine ambayo kwa kweli sasa hivi hata ukisema kwamba upate hata kipande cha robo ekari hupati. Sisi kwetu bado tuna nafasi kubwa kabisa kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha wote ambao wanakuja Dodoma wenye nia ya kuwekeza wakaribia Hombolo Makulu. Na nadhani hali itakuwa nzuri kwa sababu hii barabara ya TANROADS ya kutoka Ihumwa kwenda Mayamaya iko katika mpango wa kuwekwa lami. Sasa itakapowekwa lami hiyo, kwa kweli nadhani Hombolo Makulu ndani ya muda mfupi itakuwa Toronto kama sikosei.